Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. The Seer Prophet Christian Komba. Roho wa Mungu leo amenipatia kibali niseme na wewe kuhusu nyota. Ninajua umesikia habari ya nyota sehemu nyingi. Umefundishwa na walimu wengi. Wengi wamekwambia sio kweli, wengine wamekwambia ni uchawi tu, wengine wamekwambia ni mambo ya kishirikina, aidha umeamini au haujaamini. Lakini leo Roho wa Mungu amenipa kibali niseme na wewe kiundani kuhusu nyota. Nyota ni nini? Nyota yako iliibiwa ukiwa na umri gani? Nyota yako ni ya aina ipi? Dalili za mtu aliyoibiwa nyota ni zipi? Njia ipi wanaitumia kuiba nyota? Na namna gani utairudisha nyota yako? Hii ni package iliyojitosheleza ambayo nina uhakika tafuta kwenye mitandao yote hautoipata package hii zaidi ya SMOAN TV. Kwa hiyo fuatilia mwanzo mpaka mwisho, na ikikubariki subscribe ili uwe mwanafamilia mwaminifu wa SMOAN, uendelee kubarikiwa na mafundisho yaliyobeba maarifa ya kukukomboa. Biblia inasema wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. SMOAN TV inakuletea maarifa ambayo yatakufanya ukombolewe kwenye kila changamoto inayokutesa. Twende moja kwa moja kwenye somo la nyota. Nyota ni nini? Nyota ni kibali cha mtu kinachofanya kazi katika ulimwengu wa roho ili kumsaidia yule mtu atimize kusudi la kuzaliwa kwake. Nyota ni kibali cha mtu kinachofanya kazi katika ulimwengu wa roho ili kumsaidia huyo mtu kutimiza kusudi la kuzaliwa kwake. Ndugu yangu, rafiki yangu, mwanangu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, naomba unielewe. Kila mwanadamu chini ya jua lipo kusudi aliozaliwa kulitimiliza. Haujazaliwa ili uishi tu, hauishi ili siku ziende tu, bali lipo kusudi ambalo unatakiwa kulitimiza mpaka siku ambayo utakufa. Na naomba nikwambie, ukifa bila kutimiza kusudi la kuzaliwa kwako, utaenda kuulizwa hiyo talanta, hiyo karama, huo uwezo uliopewa umeutumia kufanyia nini? Kwa hiyo kusudi la mtu linatimizwa na mtu mwenyewe atakapopata maarifa sahihi. Moja, lakini pili, atakapoongozwa sahihi na nyota yake. Kwa nyota ni kama remote inayomcontrol mtu aende hapa, arudi pale, aende pale kwenye reli ya kusudi lako. Ni sawasawa na gari. Dereva ndio anaocontrol gari kwamba linaenda Buguruni, Kariakoo, Mwenge, Kigoma au Mwanza. Gari likikosa dereva litabaki pale pale, litanyeshewa na mvua, litapigwa na jua, litapauka, litaharibika, litakufa bila kuleta faida yoyote. Ndivyo hivyo hivyo mtu aliyoibiwa nyota anakuwa hana faida kwenye haya maisha. Ninajua mtaa unaokaa wako watu ambao wana miaka 45, wana miaka 50, wana miaka 60, hawana hata kibanda, chumba kimoja na sebule. Ukimuuliza, sio kwamba ni mvivu, sio kwamba alikuwa hafanyi kazi, lakini alikosa kibali cha kutimiza kusudi lake. Sijui una umri gani unayenisikiliza. Unajua nyota yako ni ipi? Unajua una kusudi lipi la kuzaliwa? Bila shaka utanishangaa. Na inawezekana kanisani kwenu umeambiwa nyota, maswala ya nyota msiyafuatilie, ni maswala ya kishirikina, ni maswala ya kiganga, ni maswala ya kinajimu, haipo kwenye imani ya Kikristo. Acha nikwambie, huyo mchungaji wako, mwalimu wako aliyekwambia hivyo, kuna sehemu amekosea, kuna vitu havijui. Soma kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Hata kama haujui kabisa Biblia, Mathayo Mtakatifu ni kitabu cha kwanza kabisa kwenye Agano Jipya.
Mathayo Mtakatifu inaelezea kuhusu maisha ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninaomba nikusomee kidogo sana. Mathayo Mtakatifu 2, Biblia inasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tumeona nyota yake. Kwa hiyo nyota ya Yesu iling'aa, na kusudi la Yesu kuja ni ili awe mfalme wa wafalme aliyotokea kwa Wayahudi. Awe mfalme wa wafalme aliyetokea kwa Wayahudi. Lakini nyota inayotambulisha kusudi la Yesu ni kuwa mfalme iling'aa angani. Mamajusi waliifuatilia wajue huyu mfalme amezaliwa wapi. Kumbe kusudi la Yesu aje kuwa mfalme. Kilichomtambulisha ni nyota. Kilichowaelekeza watu, kwa direct watu kumwelekea, ni ile nyota iliyokuwa inang'aa. Sasa mtu anasemaje kwamba nyota ni masuala ya kishirikina, wakati Yesu Kristo mwenyewe anatambulika kwa nyota iliyong'aa inayoashiria ufalme wake unaotokea kwa Wayahudi? Kwa hiyo kuna vitu lazima uvielewe. Kuna kusudi la mtu iliyobebwa na nyota ya mtu. Hakuna mwanadamu anayeweza kutimiza kusudi la kuzaliwa kwake kama nyota yake imeibiwa. Hakuna mwanadamu anaweza kutimiza kusudi la sababu ya yeye kuwepo duniani kama nyota yake imeibiwa. Wewe unayenisikiliza, unatamani kuja kuwa kiongozi mkubwa katika nchi yako, nyota yako bado ni mali yako au imeibiwa? Wewe unayetamani kuja kumiliki duka kubwa la nguo, kampuni kubwa ya production, kampuni kubwa ya uuzaji wa magari, kampuni kubwa ya ujenzi, unadhani utafika kiurahisi tu eh? Au ndio unapitia kwenye simu unaambiwa kwamba pambana, andika malengo, focus, utatimiza. Nisikilize, kuna watu wana diaries na diaries walizoandika malengo yao na hayajatimia kwa sababu wamekosa direction, wamekosa muongozo, wamekosa kibali cha kufika pale ambapo wanajiona wanatakiwa kufika. Kusudi la mtu liko ndani ya mtu mwenyewe na yeye mwenyewe anajijua. Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Najua hapo ukikaa unajiona we ni mtu fulani, bosi fulani, mkurugenzi fulani, mfanyabiashara fulani, lakini unajiuliza utafikaje? Hauoni njia, unaishia kusema sina connection, sijui naanzia wapi. Ndugu yangu, issue sio connection, issue ni nyota yako. Nyota yako iking'aa, watu watakufuata ulipo. Nyota yako iking'aa, mabosi watakufuata ulipo, wawekeze fedha, mfanye biashara. Nyota yako iking'aa, watu watakufuata ulipo, wakuita ufanye kazi kwenye kampuni zao. Nyota yako iking'aa, wakurugenzi, directors watakugombania, watakupandishia dau ili ucheze kwao, ili ufanye kazi na wao, kwa sababu ya nyota. Kwa hiyo usilie masuala ya connection, usilie masuala sina mtaji, usasa sina kiongozi, sina familia mwenye hela. Lia na kujiuliza nyota yako imeenda wapi. Nadhani wakitu umenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo nataka unanisikiliza ufute kabisa kitu kinachoitwa sina connection, sina elimu, sina ndugu tajiri au kiongozi. Hapana, hahitaji hivyo vitu ili ufanikiwe. Inahitaji nyota yako ing'ae, ili mamajusi watu wakufuate wenyewe, watamani kufanya kazi na wewe. Sasa umeshakuwa mtu mzima, una miaka 30, una miaka 40, hauna chochote, umetafuta connection mpaka suruali zimetoboka, umetafuta connection Mpaka viatu vimeisha, hauna connection, hauna biashara, hauna chochote, mtaani wamekutunga jina useless man na linakuumiza. Unatamani kuanza kuchunguza sasa kuhusu nyota. Nyota yako iliibiwa lini? Ndo kitu ambacho natamani niseme na wewe. Upi ni umri wa unao wavutia wachawi kuiba nyota ya mtu? Au nyota yako iliibiwa kipindi kipi? Ukiwa na umri gani nyota yako iliibiwa? Nyota ya mtu huibiwa akiwa kuanzia na siku moja mpaka miaka 3. Kuanzia akiwa na siku moja mpaka miaka 3. Yaani ile siku ambayo mama yako alikuzaa tu, ukatoka kwenye tumbo la mama yako, ukashikwa kwenye mikono, nyota yako huwa inaanza kung'aa kuanzia siku ile. Yoyote mwenye jicho la tatu popote akimulika, anaweza kusema huyu mtoto aliyezaliwa ni kiongozi, huyu aliyezaliwa ni mfanyabiashara, huyu aliyezaliwa ni mwanajeshi. Yaani ile day one, day one. Na ndio maana wachawi wengi waga wanapigana na mimba, mama asizae, kwa sababu akizaa yule aliyezaliwa nyota yake inaanza kusoma kwenye ulimwengu wa roho. Na nyota yake isiposoma day one, basi hawezi kumaliza masaa 6, anakufa. Lakini ukimzaa mtoto akivuka masaa 6, tayari nyota yake ipo kwenye ulimwengu wa roho, inasomeka. Hapo sasa ni jukumu la mama kumlinda mtoto akiwa na mwaka mmoja mpaka miaka 3, nyota yake isiibiwe, kwa sababu pale mtoto ndipo anaweza kuingiziwa chochote au kutolewa chochote. Mtoto akiibiwa nyota akiwa na umri huo, sio kosa lake, ni kosa la wazazi wake. Na ndio maana Yesu Kristo alipozaliwa na Mariam, Herode alipoanza kumuinda ili amuue, Mungu mwenyewe alituma malaika amtokee Joseph, amwambie mchukue huyo mtoto, nendeni Misri, msirudi mpaka atakapowaambia. Na kweli walikimbia, hawakurudi, kwa sababu wangeendelea kukaa pale, Herode angemuua Yesu, angemuua. Kwa hiyo jukumu la kumprotect Yesu kwa ile miaka ambayo alikuwa hawezi kujiprotect yeye mwenyewe ilikuwa iko chini ya wazazi wake. Kwa hiyo mtoto anayeibiwa nyota akiwa na mwaka mmoja, akiwa na siku moja mpaka miaka 3 ni uzembe wa wazazi. Ukisoma vizuri Mathayo 2 mstari wa 7 utaelewa anachokisema. Hiyo ni aina ya kwanza au umri ambao wengi waga wanaibiwa nyota zao. 2 ni kati ya miaka 16 mpaka miaka 30. Wengi hapa walionusurika kuibiwa wakiwa wadogo, hichi kipindi ndicho kinachopelekea wengi kuibiwa nyota zao, akiwa na miaka 16 mpaka miaka 30. Sijui unanisikiliza una umri gani? Hii miaka mabinti wanavunja ungo. Hii miaka vijana wanabarehe. Hii miaka kijana anaanza kuacha utoto na kuingia kwenye utu uzima. Ndio miaka ambayo mtoto au yule kijana anajaribu chochote kilicho mbele yake, anajaribu chochote anachosikia, anajaribu chochote anachokiona. Na hichi ndo kipindi ambacho vijana wengi haswa wa kiume wanaanza kujishughulisha na vitu tofauti tofauti. Mara utasikia ni mwimbaji, mwana hip hop, mara sijui bongo movie, mwigizaji, mara sijui mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yaani ni miaka ambayo Nyota ile ya kijana inaanza kujitengeneza katika ufanisi. Kwa ni kipindi hatari sana, na ndo kipindi ambacho vijana wengi walionusulika kuibiwa nyota zao wakiwa wadogo huwaga wanaibiwa nyota hapa, na baada ya hapa huwaga wanavurugika kimaisha kabisa. Ndio maana wengi wakifika miaka 30 na kuendelea, mabinti wanajuta kwa nini walitoa mimba, vijana wanajuta kwa nini walizaa nje ya ndoa, watu wanajuta kwa nini walikuwa walevi, wanajuta kwa nini walikuwa wazinzi, wanajuta kwa nini walitumia bangi. Yaani baada ya miaka 30 akili imeanza kukomaa sasa, unaanza kujuta ukijikumbuka miaka 15 iliyopita ulikuwa una uwezo wa kufanya vitu fulani vya faida na hukuvifanya. Na asilimia kubwa ukiona kuna mtu ana miaka 35, 40 ametengeneza wazo akatoboa kwenye hilo wazo. Narudia tena, ukiona mtu wa miaka 35 mpaka 45 ametengeneza wazo, ametoboa kwenye hilo wazo, basi huyo mtu ni mmoja katika watu 100. Asilimia kubwa waga hawawezi kufanikisha wazo lao kwa ukubwa, labda kama walitengeneza chini ya miaka 30. Wewe kufika hiyo miaka chochote kwao kiende tu. Yaani mwanamke akifika miaka 30 na kuendelea, kila mwanaume akuja mbele yake, awe babu, awe mzee, awe kijana, yeye wala tu, ili maji aolewe, alete heshima nyumbani. Kijana akifika miaka hiyo, yeye wala tu, yuko radhi azae na yoyote anakuja mbele yake, azae na mbibi, azae na mke wa mtu, azae na mtu mwenye ukimwi, yeye wala tu, ili mradi maisha yaende. Kwa nini? Kwa sababu kibali chake kimechafuliwa na aoni direction, hana anachokiona mbele yake. Bila shaka kuna vitu vimeanza kukuingia, hata ukijenga katika umri wako, ukiangalia vitu ambavyo wenzako kwenye umri wako wamemiliki, wewe hauna. Yaani hauna, usijikaze, hauna. Yaani hapo ulipo miaka 30, lakini hata kiwanja cha miguu 20 kwa 20 hicho tu ambacho ukienda Chanika, Dar es Salaam, Mvuto, mikoani huko, pata kwa milioni 2, we hauna. Najua unaumia. Hata kama utasema bado, unaumia. Kwa sababu ungekuwa nacho ungejivunia. Naomba nikwambie, sikiliza mpaka mwisho. Kuna points utazielewa na utajifunza vizuri tu kwa urahisi, na utajua namna ya kujitoa kwa urahisi. Sasa ni njia ipi sasa wanaweza kutumia kuiba nyota ya mtoto ambaye hata maskini ya Mungu haelewi chochote? Ni njia ipi wanaweza kuiba nyota ya mtoto ambaye hajamkosea kwa chochote? Ni njia ipi anaweza kuiba nyota yako kijana? Hawezekana anayekuibia nyota haujawahi kumfanyia ubaya, haujawahi hata mtukana, haujawahi hata kumvunjia heshima, lakini kwa sababu ana uwezo wa kuona nyota ya mtu inayong'aa na yako ndio imeonekana, basi anaiba. Njia ya kwanza au mlango mkuu wa wachawi kuiba nyota yako ni hii. Njia ya kwanza ni njia ya zawadi. Zawadi. Wazazi wengi mnaonisikiliza, wa mama, wa baba, mnapendaga sana zile siku ambazo Tanzania mnaita 40. Yaani siku 40 kuanzia mtoto akizaliwa. Mna tabia ya kusema mnamfanyia sherehe. Na kwenye hii sherehe, attention ya wazazi wengi ni kuletewa nguo, ni kuletea zawadi. Alafu ukiletewa zawadi za mtoto, hauziombei, hauzikomboi, haufanyi chochote. Hapo hapo kurubwi umemvalisha mtoto, kurubwi umemlisha mtoto, kurubwi umemweka mtoto, hauzikomboi. Acha leo nikwambie, Acha leo nikwambie, adui, mchawi, mnajimu, mtu mwenye uwezo wa kuisoma nyota ya mtu, akigundua mtoto wako ana nyota kali, atachukua zawadi, aswa nguo au mafuta, atayanenea, atayatamkia, atapakaza anavyovijua yeye na kuvileta kwa mtoto wako. Ukisoma kitabu cha Mathayo unaona Herode anawaambia wale majusi kwamba mkienda mkirudi mje mniambie na mimi nikamlaki. Lakini mamajusi walipofika pale waenda na mafuta manemane, walimpa zawadi mtoto Yesu. Thank you God, asante Mungu. Wale mamajusi hawakuwa na nia mbaya na mtoto Yesu. Kwa zawadi zao zilikuwa hazina hila ndani yake. Mariam alizipokea. Mimi na wewe tujiulize, what if wale mamajusi wangerudi kwa Herode, wakaenda kumwambia Herode? Unadhani Herode angepeleka zawadi isiyokuwa na hila? Sio kweli. Angepeleka zawadi ambayo ina hila, na labda zawadi hiyo ndio ingemuua Yesu moja kwa moja. Mtoto wako alipewa zawadi gani? Ulimzaa mtoto yuko very bright, ulimzaa mtoto wako ana afya nzuri, ana kilo nzuri, watumishi wa Mungu walikutabiria ni mtu mkubwa huyu, kiongozi mkubwa huyu, lakini nyota yake ikaibiwa kupitia mavazi. Na ndio maana fanya hii research. Kama wewe ni mshirika wa waganga utanielewa. Asilimia kubwa ya ilizi ukizichana ndani, kuna nywele za mtoto kichanga, kuna kucha ya mtoto kichanga. Kwa hiyo unachukui kucha mtoto wa miaka 7. Fanya research. Dawa nzuri ya mvuto wa biashara utaambiwa ni kitovu cha mtoto kichanga. Fanya research. Kwani ukitaka uongozi au utawala utaambiwa umtoe kafara mtoto kichanga ili ubongo wake utengenezewe dawa. Kwa nini waganga wengi, washirikina wengi wanatumia mtoto kichanga kutengenezea dawa za kishirikina? Ni kwa sababu yule mtoto anazaliwa na nyota. Na waganga wa kweli wanaotumia nguvu za giza hawakwambii mtoto yoyote, wanaselect mtoto. Wanaangalia kwenye kioo chao, wanasema jirani yako kuna mtoto anaitwa fulani, mama fulani amezaa mtoto fulani, mlete yule mtoto, muibe yule mtoto, tuletee hapa tukutengenezee dawa. Hawaangalii kila mtoto, wanaangalia hitaji lako linaendana na nyota ya nani. Vitu vigumu na kufundisha, eh? Utasema mtumishi unaongea nini? Turudi kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo. Utakuta kuna mtu anaitwa Mariam. Mungu alimwahidi Ibrahim kwamba tumbo la Sara litaleta wafalme, litaleta mtawala. Tumbo la nani? Tumbo la Sara. Sara na Ibrahim walipoingia kwenye mji wa Farao, wale wakuu na viongozi walipomuona Sara, Biblia inasema waliona uzuri wa Sara. Ngoja nikwambie, wakuu hawaangalii uzuri wa Sara kwa sababu Sara hakuwa na uzuri huo. Kwa kukisia alikuwa miaka kama 75 au 72. Sasa mwanamke wa 72 anakuwaje mzuri? Anavutia nini? Si bibi huyo? Wao hawakuona uzuri wa sura, waliona uzuri wa nyota wa kile ambacho Sara kipo ndani ya tumbo lake. Wakamshawishi Farao amuoe, na Farao akamuoa kweli. Lengo la Farao tayari alishaambiwa kwamba tumbo la huyu mwanamke litazaa wafalme, ili wale wafalme waweze kuendeleza ufalme wa Farao. Na ndio maana kabla Farao hajalala naye, Biblia inasema Mungu alimpa mapigo Farao, na Farao hakumgusa Sara. Mungu pale aliprotect nyota ya Isaka. Mungu aliprotect nyota ya Isaka. Kwa hiyo mtoto wako Zawadi unazopewa zinaweza zikauza nyota ya mtoto wako haraka sana, kwa muda mfupi sana. Unashangaa mtoto wako ana miaka 5 anafanya vitu vya ajabu mpaka unajiuliza. Ana miaka 9 mtoto wako anavuta bangi mpaka unajiuliza. Ana miaka 12 mtoto wako amevunjia ungo kwenye nyumba ya mwanaume. Yaani mambo ni shagala bagala. Kumbe nyota yake iliibiwa akiwa bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo wazazi, muwe makini sana na zawadi mnazoletewa wakati mkijifungua. Narudia tena, hata mama yako mzazi, baba yako mzazi, ndugu yako wa tumbo moja akileta zawadi kwa ajili ya mtoto wako uliyemzaa, iombee, ikomboe. Ukiona unakosa amani na hiyo zawadi, gawa, choma moto, uza. Yaani ukiombea tu ile zawadi, aidha ni nguo, nepi, pampers, mafuta, dishi, ukiweza kuliombea, ukiona hauna amani kumpa mtoto wako, gawa, uza, tia moto. Maana ukishaombea, Roho wa Mungu atakusemesha kama vile alivyomsemesha Joseph kumwokoa Yesu, au vile alivyomsemesha mama yake Samson asitoe siri ya nywele za Samson. Kuna namna Mungu atakusemesha. Moja ni zawadi. Lakini njia ya pili ambayo watu hutumia kuiba nyota yako, au ni mlango wa kichawi kuiba nyota yako, njia ya pili ni sex. Hapo sasa cheki watu wanavyotolea macho. Maana akijiangalia hapo umri alionao akumbuki listi yake. Yaani umri alionao, watu waliokutana nao akumbuki listi. Yaani tukisema tupange magari hapa ya mwendo kasi, gari linajaa listi ya mtu mmoja. Alafu asema nitafanikiwa. Ngono, sex ni mlango mama, ni mlango mkubwa unaopelekea wizi wa nyota, kwa sababu sex ni dhambi inayofanyika juu ya mwili, haihusiani na roho. Na sex, nisikilize, Biblia inasema hivi, apataye mke amepata kitu chema, amepata kibali mbele za uso wa Bwana. Narudia tena, apataye mke amepata kitu, sio mtu, kitu chema, amepata kibali mbele za uso wa Bwana. Biblia hiyo inasema utamkumbuka mume wa ujana wako, sio mume au mke wa ujana wako. Yule unaye sex naye wa kwanza ndio mke wako, ndio mume wako. Yule anayeitoa bikira yako, wewe mwanaume, yule aliyeitoa bikira yako, wewe mwanamke, yule aliyeitoa bikira yako, yeye katika ulimwengu wa roho ndiye mume au mke wako. Na utatumia kibali chake wewe mwanaume, au utatumia nguvu zake kwa wewe mwanamke. Sasa unaweza ukasex, ukafanya ngono na mwanamke ambaye kuanzia utotoni aliibiwa nyota yake, akavishwa roho ya uharibifu. Kuanzia utotoni aliibiwa nyota yake, akavishwa roho ya kufirisi. Kuanzia utotoni aliibiwa nyota yake, akavishwa roho za nuksi. Alafu miaka 18, miaka 20, anakutana na wewe una sex naye. Kwa unatembea na kibali chake. Apataye mke, kumbuka hii, apataye mke amepata kitu chema, amepata kibali mbele za uso wa Bwana. Kwa maana nyota yake imeng'aa mbele za uso wa Bwana, mbele ya ulimwengu.
Wewe umeseksi na wangapi? Sasa hivi wako wanaume ambao ukilala nao wanapakaza dawa kwenye sehemu zao za siri ili tu waweze kushiriki na wewe, waibe nyota yako. Sasa hivi tena ukienda kwa waganga, mganga akikuangalia hivi, binti, nyota yako imeng'aa, anakuambia wewe ugonjwa ulionao wewe lazima ufanye mapenzi na mimi. Anapakaza dawa na lala na wewe, ukiisa na kutibu, kumbe ndo anaiba nyota yako. Kama umewahi kwenda kwa mganga ukashiriki naye tendo la ndoa, kama umeshiriki tendo la ndoa na wanaume ovyo ovyo mpaka wengine umewasahau, alafu leo maisha yako hayaeleweki, leo maisha yako yako shagara bagara, leo hii unaishi bado unaishi, umri unaenda hauolewi, umri unaenda hauzai, umri unaenda hakuna biashara unayoianzisha inaendelea, umri unaenda vitu vimevurugika, nyota yako imeibiwa. Fuatilia ili somo mpaka mwisho ili ujikomboe, la sivyo utaendelea kuitwa single mama mpaka unakufa. La sivyo utaendelea kuitwa mwanamke kimada mpaka unakufa. Utaendelea kuchezewa na wanaume, waume za watu watakuchezea, watakulala, hawatokuoa mpaka unakufa. Kama uko tayari, endelea kufuatilia hili somo. Njia ya tatu, sadaka ya madhabahuni. Sadaka ya madhabahuni. Biblia inasema sadaka yako ilipo ndipo roho yako ilipo. Sadaka yako ilipo ndipo roho yako ilipo. Tulivyokuwa tunakuwa, baba zetu, babu zetu walikuwa kila baada ya miezi kadhaa, baada ya mwaka, wanachukua sadaka wanapeleka kwenye mizimu. Wanatoa zile sadaka, wanaomba mizimu ilinde familia yao. Sasa mtu anaweza kuchukua fedha kwako ili tu aifunge nyota yako. Mtu anaweza kuja kwako akakuomba msaada, na kwa sababu umeambiwa kutoa kusaidia wahitaji ndio kitu kizuri, basi hauombei, haumsii Mungu, unatoa tu. Unatoa tu. Nisikilize, ni kweli kumsaidia mtu ni kitu chema, lakini umekiombea? Siku moja kuna mtu aliwahi kunibishia hichi kitu, nikamwambia kwa nini Petro alipoenda hekaluni akakuta yule yatima akiomba hela? Unaweza kuniambia Petro hakuwa na hela kwenye mkoba? Kwa nini kumpatia hela? Aliomba, nilichonacho mimi ni hichi, inuka uende. Kuna siri kubwa sana kwenye kutoa fedha. Yaani ukitoa sex, njia ambayo wachawi wanaitumia kuiba nyota ya mtu ni fedha. Haujawahi kupita njia panda wakuta watu wametupa hela chini? Nyingi ziko barabarani, njia panda zimewekwa hela pale. Hujawahi kukuta? Umeshawahi eh? Sasa unataka kuniambia aliyetupa zile hela pale njia panda ziko nyingi, hana kazi nazo eh? Ameambiwa weka pale, atakayeokota nyota yako utaitumia wewe. Kwa ukipokea ile fedha kama sadaka na unampa nyota yako. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu ni sababu au ni njia inayotumika kuiba nyota ya mtu: zawadi, sex, sadaka. Wewe uko wapi hapo? Upo kwenye zawadi? Maana haujielewi kuanzia utotoni, maisha yako kwa hivyo hivyo. Kuanzia udogoni wewe unafeli tu, hujawahi kufaulu. Unachukiwa tu, hujawahi kupendwa. Au baada ya sex tu, baada ya ngono, kuna baadhi ya vitu vielewi kwenye maisha yako. Au ulivyochukua hela ya fulani ukaingiza kwenye biashara yako, ulivyochukua hela ya fulani ukanunulia chakula, hela ya fulani ukanunulia nguo, maisha yako yalianza kuharibika hapo. Bila shaka jibu unalo.
Kama jibu unalo, twende sasa, ni dalili zipi zitakazo kufanya uone umeibiwa nyota au la? Hizi dalili ziko nyingi sana. Ukibahatika kunipigia simu nitakufundisha mengine, lakini kwa leo ni hizi chache nazisema kwa sababu ya muda, siwezi nikazitaja zote, lakini zifuatazo ni dalili kuu ambazo ukiziona kwenye maisha yako jua tayari, yani usijiulize mara mbili, nyota yako imeibiwa. Mtafute tu nabii, nipigie simu. Kama hujui uliibiwa lini au uliibiwa vipi, nitakwambia. Dalili ya kwanza, unakosa kibali kwa watu. Unajua kusikia mtu anasema mimi tangu nikiwa shule nachukiwa tu, mimi tangu nikiwa shule walimu wananipiga bila kosa. Yaani darasani unaweza kukaa darasani kelele apige mwingine, lakini mwalimu akiingia tu wewe wa kwanza. Maembe watungue wengine, lakini wakidako wanasema fulani hapa hakosi. Yaani hauna kibali kabisa kwa watu kabisa. Yaani machoni pa watu unaonekana ni mwenye hatia tu. Machoni kwa bosi wako una hatia tu. Machoni kwa ndugu zako una hatia tu. Machoni kwa wafanyakazi wenzako. Yaani wewe haujawahi kwenda sehemu watu wakakukubali, watu wakakupenda, wakakushangilia. Hujawahi, hata ufanye jema lipi, hata ufanye kizuri kipi, bado watu wanakuchukia tu, hawakupendi tu. Sasa kama hiyo hali ukutana nayo kuanzia ukiwa mtoto, kuanzia ukiwa shule ya msingi, basi jua nyota yako imeibiwa ukiwa mtoto. Lakini kama hiyo hali umeanza kuiona katika utu uzima huu, basi jichunguze kuanzia miaka 16 mpaka 30. Kuna namna hapa ulifungua mlango, nyota yako ikaibiwa, ndiyo maana ukaanzia hapo kukosa kibali. Namba 2, unachukiwa bila sababu ya msingi. Yaani unaweza kukaa kijiweni kwenye biashara yako, mtaani, kosa kafanya mwingine, polisi ukaenda wewe. Unakutana na hiyo hali? Au upo tu kwenye daladala, hela anaibiwa mtu, mwizi mwingine, ila unashutumiwa wewe. Mtaani umbea anaongea mwingine, watu wanakuchukia wewe. Mpaka wanajiuliza nimekosea wapi? Mbona nachukiwa bila sababu? Inaenda mtaani, sasa inafika wakati inakurudi nyumbani. Mke wako, mume wako anakuchukia au kama takataka. Watoto uliowazaa wewe mwenyewe wanakuchukia. Mama aliyekuzaa anakuchukia. Baba aliyekuzaa anakuchukia. Ndugu uliokuwa nao wa tumbo moja yawezekana nao pia wanakuchukia. Na ukiwauliza hapa sababu ni nini, hakuna mwenye jibu, bali wakikuona tu ghadhabu, hasira, chuki inajaa vifuani mwao. Wanajikuta hawataki kujihusisha na wewe kwa lolote. Kumbe hiyo ni ishara ya kwamba nyota yako imeibiwa. Jichunguze sasa, umechukiwa kuanzia ukiwa mdogo au kwenye utu uzima? Utapata jibu. Namba 3, kila unachofanya hakifanikiwi. Hivi unajua kuna mwanadamu, yani huu sasa hivi ni mwezi wa 10, sio? Kwa mwanadamu kuanzia January mpaka mwezi wa 10 ameshajaribu biashara 5 au 6 na zote zimekufa. Usihisi utani. Yaani huu mwaka kuna mtu ameweka rehani nyumba, benki, amekopa fedha, kafungua biashara, hela imekufa na sasa hivi nyumba inakaribia kupokonywa. Usihisi ni utani. Kuna wanadamu ambaye chochote anachokifanya Chochote kinachoingia kwenye mikono yake hawezi kukizalisha, kitakufa tu tu, hakitofanikiwa tu. Yaani kuna mtu hafanikiwi kwa chochote, na ni mpambanaji halali, hapumziki, anapambana, lakini hakuna kinachofanikiwa, na inamuuma kwa sababu ameenda kwa waganga mpaka wa mikoani, wapi? Amekesha kwenye mikesha, wapi? Ameenda kwa manabii, mitume, wachungaji wenye upako hadi wa sarakasi, wapi? Leo kupitia somo hili umejifunza, ukiona haufanikiwi, kila unachokifanya kifanikiwi, kila unachokigusa kifanikiwi, acha kuhangaika, komboa nyota yako. Komboa nyota yako. Namba 4, vitu vyako vinapotea au kuharibika bila sababu. Kama hili jambo halikuhusu unaweza ukacheka, lakini kuna watu bwana, kila akishika simu inaharibika. Yaani mnunulie hapa simu mpya, mpe leo, mpe wiki tu, akamwambia ndugu yangu simu yangu imeharibika kabisa au imepotea. Kuna watu kila mwezi anapoteza simu. Kuna watu kila mwezi anapoteza fedha. Kila mwezi ana tukio la kuharibu kitu fulani. Yaani yeye akishika hata glass waambie aoshe vyombo, atavunja vyote. Kwa sababu yeye kila anachokifanya either akipoteze au akiharibu. Ukiona una hiyo tabia kuanzia udogoni, shuleni unaharibu, mtaani unaharibu, wapangaji unaharibu. Yaani wewe kila siku ni vesi, kesi, kesi, kesi. Na umekuwa kesi, kesi, kesi. Umekuwa uharibifu, uharibifu, uharibifu. Mpaka sasa hivi haufanyi kazi, maana ukipewa kazi umeharibu. Ukipewa ufungue biashara umeharibu. Kama una hiyo, jichunguze ilianza lini. Kuanzia shule ya msingi, udogoni au utu uzima. Alafu jibu ni kwamba acha kuhisi umerogwa. Mtu wa Mungu, mwanangu, mtumishi wa Mungu, nyota yako imeibiwa. Nyota yako imeibiwa. Namba 5, watu hawakusikilizi tena. Yaani ulikuwa na convincive power. Ulikuwa ukiwaambia ndugu zangu, nina wazo, kwani tusifanye kitu fulani, kila mtu akisupport. Ulivyokuwa shuleni ukisema wanafunzi, mwalimu wa hisabati ametuonea, tugome, darasa zima linagoma. Utasikia jamaa fanya na ushawishi, fanya na ushawishi kazini. Ukitoa tamko wewe, wafanyakazi wenzangu, huyu bosi anatuletea ujinga, tugome, wote mnagoma. Yaani unakuwa una nguvu kubwa ya ushawishi. Alafu ghafla unashangaa watu hawakusikilizi tena. Ukiwaambia watu wanakupuuzia. Ukiwaambia utasikia tumekuzoea, unaongea pumba, shuka uondoke, Ukiona unakutana hiyo hali, jua kabisa nyota yako imeibiwa. Namba 6, matatizo yanakuandama. Jamani, kila mwanadamu anasema ameombewa matatizo, ila mimi hapana, mimi nakataa kwa jina la Yesu. Utasikia kila mtu ameombewa matatizo, lakini kuna wale jamani, matatizo ni kama ndio sehemu ya maisha yao. Yaani kuna mtu January to January hajawahi maliza mwezi akiwa na amani. January to January hajawahi maliza mwezi bila kesi. January to January hajawahi maliza mwezi bila tukio. Wako watu matatizo hayajawahi kuwaacha salama. Kila siku yeye ana matatizo. Kila siku yeye ana matatizo. Hiyo ni ishara ya kuibiwa nyota yako. Namba 7, hivi vitu 6 vikutokea sasa, Hatua hii ni hatua mbaya ambayo nisingependa yoyote anayesikia kama anayo aache kunitafuta. Nisingependa. Tafadhali, uko nchi yoyote, upo mkoa wowote, ukifikia hii point nayoisema sasa hivi, funga safari, nitafute. Piga simu, nitafute. Sio hali ya kawaida. Namba 7, kujichukia mwenyewe. Ikifikia hatua binti umejichukia, hautaki kuolewa, hautaki kuzaa. Ikifikia pointi binti umejichukia, hautaki biashara, hautaki kazi, hautaki chochote. Ikifikia pointi kijana umejichukia, hautaki kuoa, hautaki mwanamke, hautaki mahusiano, hautaki kazi, unajifungia tu ndani. Kama kuna mtu anajichukia, basi huyo mtu nyota yake imeibiwa, imefukiwa kubaya na yuko hatarini kupoteza maisha yake. Huyo aliyoiba nyota amedhamiria kumpoteza mazima. Chukua namba yangu ya simu inayopita hapo chini, nitafute nikusaidie. Bila shaka umeelewa hizo dalili 7. Lakini utakaponipigia simu naweza nikakusikiliza maisha unayoyaishi, alafu nikakwambia nyota yako imeibiwa lini, imeibiwa vipi, dalili ni zipi. Ila kwa sababu hichi ni kipindi, nimeamua kufupisha kwa kuongea hivyo. Jinsi ya kurudisha. Bila shaka rafiki yangu, ndugu yangu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, umejifunza nini maana ya nyota, njia wanazoiba nyota, dalili za mtu aliyoibiwa nyota. Sasa unatamani kujua jinsi ya kurudisha nyota yako, si ndio? Basi usiache kufuatilia vipindi vinavyokuja. Nitafundisha kiundani zaidi jinsi ya kurudisha nyota yako. Unahitajika ufanye nini, uwe na nini, muda gani, kwa njia ipi. Na nina uhakika utakapofuatilia somo linalokuja, ukajifunza kiundani, ukafanyia kazi maelekezo niliyokupatia, kuanzia siku 7 mpaka siku 21 za kufanyia ili jambo kwa usahihi na kwa imani, tatizo lako la nyota litakuwa limekwisha kabisa kabisa. Yaani nikikufundisha ukafuatilia somo ukajifunza hatua moja mpaka hatua nyingine, na ukaenda kufanyia kazi kwa umakini na kwa imani bila kukosea, ndani ya siku 7 mpaka siku 21 utaona matokeo chanya. The Seer Prophet Christian Komba. Twenzetu tufuatilie kipindi cha pili.